Ndugu zangu, napenda niendelee kuangazia hali ya kisiasa nchini tunapoendelea kuzungumzia juu ya mapambano yetu. Hatuwezi kupuuza hali ya kisiasa ilivyo hapa nchini, na katika kipindi cha karibu miaka 9 mazingira ya kisiasa yameendelea kuwa magumu. Kwa miaka 4 sasa tumeshuhudia utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan, hali inazidi kuwa mbaya, uchaguzi unaendelea kuporwa tena kwa kutumia vyombo vya dola. Katika chaguzi tunashuhudia kura bandia zinazagaa mtaani, risasi zinatawala vituoni, ushindi unaporwa mikononi mwa wapinzani, wananchi hawana tena maamuzi, vyombo vya dola vinatumiwa kutisha, kudhoofisha na kuminya haki. Wanawake wa vyama vya upinzani wanakutana na vitendo vya kikatili, huku wengine wakiwa wanazuiliwa au kufikishwa mahakamani kwa sababu ya kupigania haki zao. Wengine tulidhani kuwa uongozi wa rais mwanamke ungeleta nafuu kwa wanawake, hasa wanawake wa Tanzania, na kurejesha matumaini ya demokrasia. Lakini ukweli mchungu ni kwamba tumepata maumivu zaidi badala ya nafuu. Maridhiano yamekuwa ni maneno matupu, yamekuwa ni hadaa. Rais Samia ametusaliti wanawake wa taifa hili. Miaka 4 ya Rais Samia imekuwa ya kuendelea kupuuzwa kwa madai ya wanawake. Wanawake wanakufa kwa kukosa fedha za kugharamia matibabu. Wanawake wanapoteza maisha kwa kukosa gharama za huduma za uzazi na njaa. Miaka 4 ya Rais Samia bado mabinti wanarada mitaani kwa kukosa ajira, kukosa fedha za kuendelea na masomo na kukosa nafasi za masomo katika elimu ya juu. Hata hivyo, licha ya changamoto hizi, wanawake wa Tanzania wameendelea kuonyesha ustahimilivu mkubwa. Tumesimama mara kwa mara kudai haki zetu, kulazimisha maendeleo